A Gen Z in Kisumu ametoa AK-47 in the middle of people in the CBD of Kisumu, katikati ya watu. By the way, before we continue with the story, Gen Zs, tulieni, tulieni, kila mtu ataitwa freedom fighter. Relax. Now, listen to this story. And by the way, I cannot wait the Bulanda guy to do this story because it looked like Hollywood. Now, what has just happened in Kisumu is shocking because a group of police officers are seeing a young boy. Anaona kijana fulani anatembea suspiciously na kuna bag inakaa suspicious. Wakaamua wanampursue. Kijana akatoa AK-47 in the middle of people in town. Watu wakaanza kutoroka, hata hao mapolisi wenyewe they had to retreat because sasa hii inakuwa dangerous. Now, the kid went to Otieno Oyoo Road. There is a road there, an avenue. Akaingia kwa certain temple. Now, kuruka ndani ya hiyo temple inakaa movie. Aliruka ndani ya temple. Akashika security guard mateka. Kaambia security guard, leta simu. Haya, shika hii kamba jifunge hapa. Hata sijui hiyo kamba walitoa wapi. Jifunge hapa. After kujifunga, because the guy now anaona the police are in pursuit na sasa wako wengi, akatafuta kitu yenye inaitwa air superiority. Yenye watu mnawatch movie mingi. So the kid, the Gen Z guy, akaenda kwa tank yenye iko juu hapo kwa hiyo temple. Akaanza kufyetua fyetua marisasi akiwa na hapo juu. Sijui nini ikamdanganya, akashuka chini. Kushuka chini, kumbe he was being pursued from behind the temple by the special operatives in Kisumu. Jamaa akashikwa. But hey, I cannot wait for the Bulanda guy to give me this story because hey, it has just happened like a movie.